Ah, wewe bwana, mbona unawaza hivyo eh? Hii hapa.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Ah, mimi kaka kama sina nakwambia sina, lakini kama nacho lazima ni support.
Oya.
Yaani huwezi ukakutana na changamoto afu mimi nikaacha.
Wao umenisaidia sana ndugu yangu yani.
Eh, sijali kaka.
Mimi yani hapa nilikuwa nataka tu nauli ya kufika pale.
Eh. Ah.
Kwa sababu si unajua jambo la ukweni. Sasa ukweni huwezi ukaambia eti mimi sina nauli au mimi
Ndio. Ah, mbaya hiyo, mbaya. Na hakuna sehemu mbaya kama familia ikiamua kukudharau.
Eti.
Tena upande wa mwanamke. Ah, upande wa wanaume si hawezi kwa sababu si wanakuwa mtoto wao.
Kweli ndugu yangu.
Na shamba likiwa la Bwana Eli basi matukio yote ya Bwana Eli yanakuwa ndo vile vile. Ah, hiyo noma hiyo. Hiyo noma kaka, na kweli ujue.
Oh.
Ah.
Sema nitakulipa ndugu yangu.
Au usijali kaka, usijali hata kidogo yani. Dai bwana.
Ah, shwari.
Ah, Kizigo vipi?
Sasa vipi? Fresh.
Kama kawa?
Ah, sio kwema bwana.
Kwa nini tena?
Habari umezisikia zilizotokea?
Habari gani?
Abu kafiwa na shangazi yake.
Bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah!
Kwa hivyo, alafu unajua ni kama mama yake ndo baba yake ndo alikuwa anamlea yule Abu.
Bwana najua, si yule bi mkubwa alikuwa anauza chapati, marage, bwana. Noma kaka, noma.
Yaani hajaumwa, hajapata ajali. Kafanya tu shughuli zake za kuuza chapati pale.
Na marage.
Kamaliza shughuli zake kaingia ndani, kalala ndo hivyo.
Hivyo vitu ndo vinatokea sana kaka, vinatokea. Unajua mabibo hapa juzi. Kuna dogo fulani amefariki anaitwa Inozombi. Umeona sasa Inozombi? Inozombi yule mimi namfahamu vizuri yule champion. Lakini unaambiwa katoka kula mtungi, karudi nyumbani, kalala, moja kwa moja hajaamka. Kakaangu. Kwa mtaani wanasemaje?
Sasa hapa kuna mchango tunachangisha hapa lambi lambi ili tuweze kumsafirisha. Tunajua kwao wale Morogoro.
Ah, lazima ende Morogoro.
Moro kaka.
Ambako hapo sasa ile maskani sisi tunatoa tunafanyaje?
Yaani hapa wana kila mtu 5,000 5,000.
Sisi kila mtu 5,000.
Washatoa wana watu hapa.
Ndio naona watu wengi.
Kwa hapa tuandike tutatoa
Sasa Kizigo, mimi nilikuwa na 20,000.
kwa andike 20,000 hapa.
Ah, sio andike 20,000. Nilikuwa na 20,000 nimempa huyu hapa mshikaji wangu huyu. Huyu sikaitwa ukweni alafu ana kitu. Kwa hiyo nimempa nauli na ganja ambao anaweza kununua hata machungwa matikiti kwa sababu kule sikuna mtoto. Aenda hata na zawadi.
Yeah.
Kwa hiyo hapo mimi nadhani wewe asubuhi au jioni.
Au jioni sababu tunasafisha kesho.
Sawa basi jioni.
Basi mimi nataka niingie hapa chini kwenye miogo hapa. Niangalie wana wengine.
Pale wapo pale.
Uwanjani kule niangalie.
Pale kachukue pale kwanza. Chukua pale na pale kwenye bodaboda. Mimi kwa na 20,000 tu nimempa huyu nauli aende ukweni kwao.
Da.
Si unajua mambo ya ukweni tena.
Basi poa, sasa niwahi basi.
Usiwaze mwanangu, mimi nilikuwa na 20,000 tu ndo nimempa mchizi.
Da, poa.
Wewe usiwaze jioni sana. Ah mwanangu, hizi changamoto, umeona changamoto hizi?
Watu wanakufa.
Yaani changamoto zinatokea. Watu wanakufa.
Watu wanaondoka.
Watu wanaondoka kaka, watu wanaondoka bila kuzania rafiki yangu.
Ah, sijui kwa nini.
Ai bwana, dada fighter wewe. Mimi nakwambia kweli, umeona kama wewe ni zombie? Hajaumwa kaka.
Kapotea tu tap.
Kapotea hivyo hivyo yani, kapotea hivyo. Kuna mjomba wetu anaitwa Selebeo alimwagiza kabisa, wewe bwana kesho mfanyie 1 2 3. Akamwambia poa, ngoja nikalale hiyo kesho rafiki kaiona.
Ah.
Brazana,
Aje na.
basi mimi nakuitilia huko nyuma, kumbe uko huko.
Wewe kumbe umeingia mlango huo? Ah, mimi huku pale nimewasha mziki tu mwenyewe niko huku. Niko na ndugu yangu ana changamoto hapa ndo tuko tunafarijiana.
Sawa, mimi nimefuata ile la mafuta.
Nimesahau. Ah! Jamani. Unajua nilikuwa na sikiliza, tufanye kitu kimoja. Sababu nilikuwa na 20,000. Nimempa huyu mshikaji wangu kaitwa nini ukweni kwao. Kaitwa ukweni pale afu yeye hana hata hela, kwa hiyo nimempa 20,000. Kwa hiyo mimi nadhani wewe asubuhi njoo nigongee. Sawa?
Sawa, haina shida.
Usijali, kesho mapema tuna. Siogope wala nini. Unikumbushe. Maana kwa na 20,000 tu nimempa huyu afanye nauli. Da. Muone hivi vitu vinavyoenda. Yaani vitu sio vinakuaje. Alafu vitu vinakuwa kama vinaambiana rafiki yangu.
Kama Musa.
Ah, Anko Musa.
Sana.
Vipi kidali?
Ile.
Gudi kaka.
Da, gudi mwanangu.
Wapi tena?
Da, naingia hapa chini. Sema utakuwa na buku hapo.
Eh?
Utakuwa na buku hapo.
Bwana mimi hapa sina kaka, sina. Yaani dai bwana. Yaani hapa sina kabisa hapa kaka yangu. Mimi nilikuwa na shilingi 20,000. Ndio nimempa mshikaji wangu huyu.
Ah.
Nimempa 20,000 yote huyu hapa jamaa huyu. Kwa mimi mwenyewe sijabakiwa na chochote rafiki yangu. Kwa hiyo hiyo itakuwa noma kweli rafiki yangu.
Umemstiri kweli, angeaibika ukweni.
Sana sana sana.
Hapa bi mkubwa kanibipu. Sasa sina salio hapa, nataka nikachukue salio. Ngoja nimcheke hivyo hapa chini. Basi ila noma mwanangu.
Haina noma. Wanangu, unajua mimi nikikaaga hivi hapa barazani hapa Mimi sijua mtu wa watu kaka.
Unamjua jua si anakuwaga na shuti shuti vitu vyake mtandaoni.
Anavaa suti hivi.
Anko Musa.
Wasanii hawa. Mimi unajua hapa nakaa na watu wengi sana. Mimi nawacheza mpira wanangu, wasanii wanangu.
Ah.
Na hapa bado kuna hadi madarasa, kuna muda wanakujaga.
Ah, we mtu wa watu. Ah,
Oh, mzee. Vipi mbona mpaka saa hizi bado uko hapa?
Busy Babylon. Ah! Kumbe saa 10 tayari.
Na si unajua kwamba mtu akichelewa anatozwa faini kakaangu.
Yaani ndo nawaza na sheria tumeweka wenyewe.
Sasa inabidi kama wewe utokei basi nipe 15,000 mimi nikakuwakilisha.
Sasa unajua hapa shida nini? Mimi nilikuwa na 20,000. Ambayo hiyo 20,000 sasa nikategemea 10,000 nitatoa mchango, mimi si nitakuwepo pale, 10,000 nitafanya maarifa mengine.
Ndio.
Huyu mwanangu ana changamoto. Huyu sikaitwa ukweni afu nauli hana.
Nzuri hiyo, binadamu kusaidiana kawaida.
Kwa hiyo mimi ndo nimempa 20,000 huyu hapa huyu.
Sasa sikia, mimi naenda kukutolea taarifa. Ila pambana upate 15,000 kwa ajili ya wiki ijayo.
Usiwaze mimi na hiyo na fix hiyo.
Hamna shida kaka.
Niko na mwanangu 20,000, nimempa 20,000 afanye nauli.
Oya mzee. Hamna noma.
Si unajua mambo ya ukweli kaka. Umeona sasa hapo sisi tuna kikundi chetu hapo.
kikundi cha nini hicho?
Kikundi tu cha kusaidiana vijana.
Ah,
Kusaidiana tu vijana hapa.
hiyo nzuri hiyo ujue.
Kwenye ukiwa unaumwa unasaidiwa, ukifa unasaidiwa, maana unajua vitu vya gafa gafa hivi.
Mm. Kwa kama mfuko fulani hivyo nanili.
Huo mfuko.
Mm.
Vipi brother?
Shomi inakuaje?
Kama kaa?
Gudi kabisa.
Ah, fresh.
Nakuona.
Eh.
Ishike.
Unasema?
Ishike.
Mzigo umefika bwana, nimeufikisha na imemtosha kabisa.
Basi unyama. Unyama sana sana.
Yeah.
Ah, wewe unauza nguo ni?
Mimi mambo ya outfit.
Ah, kweli.
Karibu duka letu lipo hapo kwa Lulenge.
Ah, shwari mwanangu.
Poa basi. Kevo yupo ndani?
Yupo.
Ah, sijui nimcheki.
Haina noma. Oya wewe, mbona umerudishia kazi gani?
Au basi naomba ndugu yangu. Ah, si unajua tena.
Kwani umerudishia? Ndio sijaelewa manake.
Ah, si unajua tena.
Maana naona umerudishia tu.
Ah, nikasema nikupe tu kwanza.
Ndugu zangu, huyu anauza nguo huyu Shomi anauza nguo.
Na uzauza nguo.
Ana nguo kali huyu.
Mm.
Ana nguo kali kweli.
Sasa brother, utakuwa na 10 hapo kanisaidia kidogo.
Tena.
10.
Da, sasa mimi nilikuwa na 20,000.
Hii hapa, hii hapa na. Hii hapa.
Wewe?
Ah, mi fresh.
Wewe si umesema nauli?
Ah, mi niko sawa. Niko sawa.
Na nauli tena?
Ah, mi niko fresh.
Je, hii umesema nauli unaenda.
Ah, mi niko sawa hiyo.
Kuharibia wenzake. Anaitwa nanga huyo, anaitwa nanga huyo, huyo sasa ndo nanga.